Bwana Gigy, kwa sababu leo tupo na wewe inabidi tu tuguse kila kitu. Siku nadhani tatu nne zilizopita uliposti picha ya Hamisa, lakini pia ukaandika kwamba kuna watu wanakusema kwamba unamshobokea Hamisa Mobetto.
Sababu ana hela pia. Mimi sasa sio maskini, King D maskini. Mimi sikaenda mtu mbambamba. Mbambamba. Mimi nina mbambamba.
Na wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Hata wewe kakangu ukiwa na hela, King D kwa hapo nilivyojegemeza na dadangu.
Unaona na watoto watoto.
Mimi unaweza kukutana na mtoto wa shangazi yako baby, nikakuita ukaenda mama mdogo. Na usiamini mapenzi ni mapenzi, hayana umri.
Hayana umri.
Mapenzi hayana formula. Yaani kuna muda unaweza kusema unafuata hela afu hela isikufurahishe, ukafuata uume na uume wenyewe usikukune. Ukafuata kisi kisi lisikufanyie chochote cha maajabu. Tumheshimu kwanza kakaangu, masomo naweza nyeti sana maisha yangu. Mimi naweza kupenda chochote, naweza kupenda kifungo chako nikitaka ukivae daily. Hicho kifungo hicho. Mimi kupenda tege lako kaka, inabidi ulipinde zaidi bro. So love doesn't have an answer. Mapenzi hata sasa hivi ukisema umwangalie dada yangu na King D, ukisema mlikutana wapi hatuna jibu. Hiyo umeona mapenzi wanapendana? Ndio hayo mapenzi hayana formula. Yaani hayana umri, hayana nini. Sababu mwenyewe una muda mzaji yake umempenda nini Jonijo halali. Ila ndio yuko naye Jonijo baba watu.
Exclusive. Hii exclusive kweli, maana Jonijo hatuelewi sisi.
Exclusive. Mama huyu hapa. Unanikataa ifi yako ni nishushe mkono maana mambo na hapa.
Alafu huyu kwa mawifi kwa Jonijo hawakatai unajua. Yaani kila kitambulisho.
Aka koma nani mwingine yupi? Unamjua yupi mwingine Jonijo?
Malaika kipindi kile.
Malaika ndo nani? Simjui.
Mara tunasikia Nicole.
Hajawahi. No, Nicole labda ni Malaika. Ewe, wifi yangu baki.
Nicole ni sawa.
Msinigombanishe koma. Malaika hajawahi mtoto shangazi yake. Labda Nicole aliachwa kama ilivyokuwa kwenye polisi walimwacha na kesi yake mtu.
Nicole. Sasa Nicole koni snitch sasa hivi.
Twende mahali Yeah.
Mwana dada Gigy Money kwenye birthday ya King D. By the way, how do you feel?
I feel very great kwa sababu it's my first birthday kualikwa na Jackie, and Jackie ni shemeji yake pia, ni tuseme ni bosi wao, si ni baba yake, I don't know atasema mwenyewe, lakini mimi naweza kusema I love her kwa sababu nimekuwa hapa kwa ajili yake na pia nimetunzwa hela ambayo unaenda kwenye show kubwa nyingi situnzwage, alafu pia nimelipwa milioni 11, unajua, alafu bado nimetunzwa zaidi ya milioni 2. Hii ogopi. So like 13 million, yeah.
We Gigi. Okay, connection yako na King D, labda watu wanaweza kujiuliza wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msanii. Ikoje?
Connection yangu inakuja na huyu dada. Huyu dada ni sasa kwa ni wifi yangu pia. King D yeye ni shemeji yake ambaye dada yake yeye, naomba niwafanyie hapo historia, mtaka historia ya familia. Mna vigoda lakini kae kwenye vigoda na mikeka. Yaani familia iko hivi. Huyu dada mlikuwa mnamwona pale ambaye ndio mama la mama wa King D, huyu ni mdogo wake. Huyu kwa sasa hivi mimi kwangu mimi yani ni kibindo mumewe. Yani mimi unajua mimi she's the girlfriend of Jonijo. Yeah, kwa mimi na Jonijo mnajua ukaribu wetu, sasa nikaenda nielezee. Tajiri pia kapata tajiri mwenzie. So mimi I'm very demure and very mindful. Unataka kunikopa? Shingapi kaka? Nitakupa milioni 100 wewe.
Okay, mambo mami.
Poa, mambo.
Uko poa?
Poa.
Labda unaitwa nani kwa ambao wanakutazama?
Jackie.
Jackie.
Collection.
Jackie Collection kumbe.
Ndo huyo. Hapendi tu kwamba yani nimemforce hapo, nimemshikilia. Mkono yani anataka kukimbia hataki.
Sawa, labda uhusika wako hasa kwenye King D ambapo birthday umehusika kama kwenye kuandaa event nzima, ambapo unaweza kutuelezea nini labda?
Kwenye King D mimi mwanafamilia. Akitoka Mrs. King D nafuata mimi.
Okay. Okay, sawa. Umejisikiaje the way support ya wasanii wamekuja, hawajaweka boundaries na vitu kama hivyo Gigy?
Actually I'm so happy. Unajua kumuita mtu kwenye shughuli yako, achilia mbali sijui kalipwa akafanya nini. Yaani ile tu kushow up ni moja ya heshima kubwa sana. Kwa I'm so happy.
Gigy, tulikuwa kwenye chuo kwa chuo. By the way, leo umesema umelipwa milioni ngapi?
13.
Kwenye chuo kwa chuo ilikuwaje pale? Nikuona umeperform ngoma moja tu.
Ya mchokocho nilienda kwa heshima ya mtu ambaye yuko karibu sana na Billnass, ambaye Billnass pia mimi ni msanii mwenzangu, na pia uthubutu wa watu walioangalia ile show, kama ulianza kuiona muda mrefu YouTube au kwenye show za media kama Wasafi, ilikuwa imejaza. Kwa hiyo ile crowd tunaitaka. Kwa hiyo I remember Jackie na John ndo walini drop pale. Waliniambia hichi kijiji cha kwako twende. So it was funny. Myra kaona unaweza kwenda kulala mwanangu. Nenda nani? Mungu wangu.
Okay, na kitu kipya pia tumeona umekuja na Myra leo, na
Huh? No, Myra alikuja na Jackie. Mimi nimeingia mwenyewe. Myra alikuwepo na Jackie tangu jana.
ilikuwa ni plani yako kwa sababu hatujazoea hivi kuona Gigy kwenye.
No, Myra ni mtaka mimi.
Ni familia, wanakuepoge sana. Yaani mimi nimekuja nimekuta Myra hapa.
Kwako imekuwaje? Ni kawaida yako yani umeona ni it's normal au?
Nielezee huyu.
Mimi Ni kawaida, tayari ni familia. Alafu pia na rafiki yake ambaye ni mtoto wa King Genjo.
Kwa Angel na Myra huwezi kuwatenganisha, ni watu ambao wanaweza kaamua sasa hivi tunataka kwenda Dubai, kwa kazi yetu ni kukata tu tiketi waende.
Kwa obviously weekend wanakuwa wote.
Na hawataki picha, hawataki media, hawataki nyinyi, hawataki nini. Kwa mimi sichukii mwanangu kuwa hapa kwa sababu Jackie anampenda, napenda kwa sababu Angel yupo pia, ambaye ni mtoto wa King D.
Rafiki yangu.
Karibu tajiri.
Niambie tajiri, karibu. Bora umekuja kwa nauliza swali tata sana. Wamuona mara Myra hapa. Umefurahia Myra kuwa hapa. Hilo ni swali ambalo mimi kwanza naomba ungeelezee kwa ukaribu wa Angel na Myra kutoa sisi wazazi. Yes.
I say na mtoto wangu anaitwa Angel, kipenzi changu.
Ha.
Amesikia?
Ni rafiki yake na mtoto wa Gigy anaitwa Myra.
Mambo kwa ushahidi.
Myra ameshinda kuanzia asubuhi hapa. Na Myra hiyo swimming ni ya kwake, anaogelea na muda anaotaka. Umeelewa vizuri eh?
Mpenda maji.
Gigy ni familia.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, ndio maana Gigy katokea haraka sana yani.
Kabisa. Na unajua walikuwa wananiuliza kwenye mambo masuala ya hela eti oh, umekuja hapa kwa King D. Na ni familia yangu, lakini pia na umenipa milioni 11 na kwenye matuzo pale nimepata milioni 2 na so ni milioni 13.
Huyu ni familia. Sasa tia leo atanibana ukiongea hivyo.
Gigy, hii
Jalai hawezi kwa sababu hiyo love ulionipa mimi ni kwa sababu pia kuna Jackie, kuna mama, si kama ile imetoka kwa kubana, ongea na mimi pia nibane na mimi tubanane.
I love yani kweli. Kweli.
Mimi nalipa ushuru.
Hii connection ya matajiri tunakuona kwa Lugumi, mara King D, wafanya biashara wenyewe.
Ni nyota ya Mwenyezi Mungu. Unajua matajiri sio vichezo kukaa na chizi eh? Wanakaa mtu ambaye anaweza kupa na ushauri, kupeana tunafanyaje kesho, anaweza kushangaa wewe unanichukulia unavyonichukulia, ila King D anaweza kanipigia mimi na Jackie, Gigy, njoo dukani kwanza inabidi tufanye kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mimi naheshimu kile kitu na ni kikubwa. Sababu wote wa mtazamo wa Instagram na mitandao sio mitazamo yake binafsi au yetu binafsi. Kwa heshima unaonipa nyuma ya kamera ndio nafanya mimi niko hapa leo mbele yenu. Ila tunajua na muda mrefu, labda nyinyi hamjui. Umeelewa?
Ni watu ambao wanahusika kwenye maisha yako labda ya kila siku ambao
Wanahusika ya. Mimi ushiko na mimi naomba msaada, nimeumwa, ushiko nachangisha. King D anafanya nini? Lugumi anafanya nini? Jackie anafanya nini? Mpaka anachangisha mimi sijui milioni 3 ya kufanyiwa. Wapo kwa ajili yangu. Ndio maana mimi juzi niliingia Insta live nikaambia. Sababu King D hapendagi sana nimtaje kwenye mitandao kwa sababu ukaribu wa watoto wetu tunawalindia privacy. Kwa mimi nakwambia ukweli sijawahi kuomba msaada kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu ni bahati tayari.
Kweli.
Sina duka, sina biashara. Watu walikuwa kutangaza maduka yao, kuwashikilia kwa biashara zao, kunipa mimi malipo ambayo mfanyakazi hayapati. Ni riski tayari. Sio kama mtu kaambiwa hicho kitu mnachotaka afanye. Kwa hiyo mimi kwa karibu nao tayari Lugumi, King D inatosha. Naweza kusikia shida.
Sawa bwana Gigy, kwa sababu leo tupo na wewe inabidi tu tuguse kila kitu. Siku nadhani 3 4 zilizopita uliposti picha ya Hamisa, lakini pia ukaandika kwamba kuna watu wanakusema kwamba unamshobokea Hamisa Mobetto.
Sababu ana hela pia.
Tuweze.
Mimi sasa sio maskini, King D maskini. Mimi sikae na mtu mbambamba. Mbambamba. Mimi mwenyewe nina mbambamba.
Na wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Hata kakangu ukiwa na hela, King D kwa nini nilivyojegemeza na dadangu.